Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe hapo juu kisha alama ya kengele. Asante. Worldwide Online TV.
Tunafahamu kuna official wasemaji wa serikali, lakini tuna mashaka makubwa sana na huyu ambaye na yeye whether ni kwa bahati mbaya sana ama ni kwa mpango ambao sisi hatujui, kwamba inaweza kuwa anatumwa na serikali, ionekane kwamba anaisemea serikali kwa yale wanaoshindwa kufanya ama kuyasema, ili mpango wao wa kutaka kukifuta chama hiki watumie kila mbinu. Kwa hii ni mbinu mojawapo kutaka kuprove kwamba chama hiki sio sahihi. Sasa wameanza kukichafua chama kupitia watu, kwa maana ya viongozi wa chama chetu, mwenyekiti na viongozi wote katika chama. Na naamini kwa sababu jambo hili wakati mwingine limegusa very personal, ama liko very personal, lakini pia linagusa taasisi. Kama chama, kila jambo lazima liamuliwe kwa vikao. Kwa naamini jambo hili sipaswi kulizungumza sana, kwa sababu tunajua mkakati ulio nyuma yake ni sawa na haya mengine yote yanayoendelea kuwakamata viongozi wetu leo kupotea, kuuawa, na hakuna chunguzi zozote zinazoendelea. Hata hili ambalo tumepata kuliona na lilopelekea viongozi wetu leo kupelekwa magereza Segerea. Kile kilichosadikika ni maandamano yaliyopelekea kifo cha Akwilini Shirima. Jana nimesikia mambo sasa anasema bado hawajaweza kugundua risasi ama bunduki iliyotumika kumuua Akwilina, lakini nyuma karibuni walitangaza kuna polisi wanashikilia, na wale polisi walioshikiliwa naamini kwamba walikuwa na silaha. Kati ya zile silaha watagunduaje? Kwa sababu sisi si vyombo vya kiuchunguzi, lakini inatupa shaka ile kauli kwamba silaha ile bado haijapatikana. Sasa ni nani aliyehusika, wakati tunajua kwamba wao wamekiri kupitia mambo sasa na wakawakamata ama kuwashikilia wale polisi. Kwa hiyo juu ya huyu bwana ambaye ameanza kuwa msemaji wa serikali, ambao tunataka serikali itoke mbele na ieleze umma kwamba si msemaji wa serikali, lakini inaonekanaje kuwa anaisemea serikali tu, lakini hasemei haya maovu ambayo sisi tunafanyiwa na haya ambayo anaendelea kufanyiwa watu mbalimbali, lakini ameonekana kwa upande mmoja kibezi kuonyesha kwamba anaisemea serikali.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe hapo juu kisha alama ya kengele. Asante. Worldwide Online TV.